Mkuu wa Wilaya ya Tanga Thobias Mwilapwa ameahidi kufanyia uchunguzi madai ya kudhalilishwa kwa Waislamu wanawake wanaovaa hijabu na nikabu wanapoingia kupata huduma katika hospitali ya rufaa Mkoa wa Tanga ya Bombo. Hayo ameyasema wakati wa hafla fupi ya ufunguaji wa huduma za macho zinazotolewa bure na taasisi ya Ansar Muslim ya Youth Center.
Tumelipokea na mimi ndio nalipokea kwa mara ya kwanza. Inawezekana inawezekana lipo au inawezekana pengine halipo, hatuwezi kujua. Maana wanasema wakati mwingine tatizo linaweza likajitokeza katika sura mbili au tatu. Linaweza likawa ni kweli, ni jambo la kweli likaonekana, lakini linaweza likawa ni jambo ambalo linatokana na perception tu, na linawezekana vile sababu ya tatu ikawa ni jambo ambalo pengine mtu ameliunda alafu limekuja kwenye mamlaka, limeelezwa mamlaka kwa maana kwamba kwenye taasisi sasa wameliunda watu fulani fulani, ili sasa tupate ukweli wa jambo lenyewe. Kama serikali naweza kusema tumelipokea, tumelisikia kama mlivyosikia ninyi wenzangu, lakini ili nitoe kauli ambayo kwa kweli ni sahihi kiserikali, lazima kwanza nianze kwa kulisoma jambo lenyewe. Nitafanya ziara mwenyewe nikalisikie, nikajionee kwanza mwenyewe, prompt tu visit, nione kwamba je, jambo hilo lipo.
Mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Sheikh Salum Barahian alikuwa na haya ya kusema.
Sahau juhudi kubwa zilizofanywa na taasisi ya Albasar ikishirikiana na baadhi ya taasisi nyingine uliangalia hili tatizo la wananchi wa Tanzania hasa kwa upande wa afya. Kwa hakika si mara ya kwanza.
Akizungumzia zoezi la upimaji mtoto wa jicho lililofanyika kwa siku 4 katika kituo cha afya Shifaa kilichopo jijini, meneja wa kituo cha afya Shifaa Said Bayakub alikuwa na haya ya kueleza.
Matibabu haya ni matibabu ya macho ambayo hasa yamekusudiwa kuondoa tatizo la mtoto wa jicho na utando. Ndio operation ambazo mbili zinafanyika hapa kwa ujumla, pamoja na huduma zingine za ziada kama kutoa miwani na dawa ambazo zimefanyika mwanzo, lakini hasa concentration kubwa iliyofanywa ni kwa ajili ya kuondoa mtoto wa jicho na utando, kwa sababu ndio operation ambazo zina gharama kubwa zaidi kuliko kuja kutoka nje kuja hapa kuwapa watu miwani au dawa, ni jambo la kawaida tu, lakini hilo ndio hasa limekusudiwa kuwasaidia wananchi. Hawa madaktari ni kutoka nchi ya Pakistani, na mpaka sasa tumeshafanya operation takriban 212 na bado wengine wanaendelea kufanyiwa.